Bila kutoa ngoma, bila kufanya mambo mengine yale nini, mastori fulani kama juzi zimehappen, haendi. Hebu clear hiyo ikoje?
Diamond ni msanii ambaye tangu ameanza mpaka leo ana miaka 10, kila siku anatoa hits tu. Yaani ana miaka 10 tangu ameanza muziki mpaka leo yuko number 1. Kwa hiyo hivyo vitu vingine ni watu tu, unajua ni mentality za watu tu. Yeah, kwa hiyo yani mimi anani inspire kabisa kabisa.
Fresh yani.
Hasa ni maneno tu ya watu. Unajua fika wakati mtu anazungumza hivi, atazungumza atakuita sio wewe mchawi, sio Freemason, sio nini nini. Hivyo vitu vipo. Lakini ni mtu ambaye ana work so hard, ana push to the maximum. Ndio maana unaona kila mpaka leo yuko pale. Yeah.
Sawa, afu swali moja la mwisho tu ili tukuache uende.
Yeah. Yeah.
Ngoma zako karibia zote nne ambazo umezitoa kwenye EP hazina ile wanasema sign tune ya Wasafi.
Yeah.
Sikia tu Konde Boy. Kwa hiyo kuna watu wanapata ugagasi kikoko kwamba nini kinaendelea, kuna shida gani,
Kwamba kuna ufa pale.
No, sasa ukishasema Harmonize inatosha, ni Wasafi tosha.
why?
Yaani ukishasema tu Harmonize ni Wasafi. Yaani it's no Harmonize without Wasafi. Yaani ukishasema tu Harmonize ni Wasafi tayari. Umeona bwana?
Alafu eti.
Alafu hata pia Konde Boy ni brand pia Wasafi. So lazima tukuze brand ziongezeke.
Okay.
Unaweza kukuta mwaka unapokuja kwenye tour kuna dress za Konde Boy, kuna t-shirt, kuna cap, kuna nini, vitu vingi, dress code za Konde Boy. Umeona bwana? So Konde Boy pia ni brand, so lazima ipushiwe pia nayo.
Sahi.
Kama ilivyokuwa Wasafi imepushiwa imefika sehemu, na Konde Boy lazima ifanye nini? Ipushiwe nayo kwa sababu Konde Boy pia ni brand ya Wasafi pia.
Ni wa Makonde tu ambao wanaingia kwenye Konde Boy au
Come on man, Konde Boy to the world man. Konde Boy is for everybody.
maana si unajua ukishakuwa kwenye
Alafu Konde Boy.
Yeah.
Na swali ni mengi. Tumalize hili hapa la mwisho kabisa.
Yeah.
Inasemekana kuna utofauti wewe na wasanii ambao mnawakilisha WCB, yani hamclick pamoja zaidi tu ya sister lao kwamba
No, sio kweli. Unajua watu wanashindwa kuelewa. WCB sasa hivi imekuwa ni kubwa sana. Yaani imekuwa ni kubwa sana. Kubwa sana. Kwa kila mtu ana timu yake, anafanya activations zake. Nazungumza naye hapa, unaweza kukuta sasa hivi Rayvanny hayupo, yupo Kenya na timu yake. Nazungumza naye Wenda Mbosso hayupo Tanzania, yupo zake wapi anafanya kazi zake. Lava Lava pia Bite Gang hayupo. So watu watoe hizo mentality. Sababu sisi sio kundi, sio TMK family. Sisi sio ya Moto Bendi.
safi.
Sisi kila mtu ni solo artist, kila mtu anafanya muziki wake, anafanya activations zake.
Okay.
Yeah, unaweza kukuta Diamond sasa hivi hayupo, yuko sehemu fulani, so sisi sio kundi. So inachukua muda sana kukutana. Kama mimi nimekuwa nikisafiri safiri mara kwa mara, so inachukua muda kukutana, lakini tunapokutana kama kawaida, this is a gang man, then dream yetu kuna WCB ipo siku inakuwa record label kubwa kama unavyoona Universal, unavyoona record label kama Atlantic, unavyoona record label kama Roc Nation, Sony na vitu kama hivyo.
Sony.
That's our dream. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuunganisha, lakini pia tunafanya kazi kwa ushirikiano na kuaminiana, kupendana. Yeah, that's it.
Okay.
Sawa.
Bwana fresh.